Unajua hizi vitu za Senior Dave zinafanyanga kimajabu kajabu, mtu anaweza dhani hizi vitu zimekuwa zimepangwa. Zinafanyanga kwa miujiza mujiza hivi, miujiza miujiza hivi. How comes Dave amenunua pikipiki akapeleka pale kwake? Number 2, kukweli mtu anaweza dhani hizi vitu ni prank. Amenunua pikipiki akapigia Ndolo. Akaongea na Ndolo pale hadi Ndolo akajua pesa imelipiwa school fee. Kwa huyo mtoto Dave alikuwa na prank huyo kijana huyo Ndolo huyo. Ndolo si amekuja. Dakika kidogo kidogo naona Jonathan na bibi yake Ndolo. Dakika kidogo kidogo Riaga. Riaga nayo alikuwa mgeni, hata Dave amesema pale the next guest is Riaga. Dakika kidogo kidogo naona Tom ndio huyo na mapua kubwa na kichwa kubwa. Dakika kidogo kidogo ndio huyo mganga. Na huyu msichana alitoka na wapi? Huyu malikia huyu. So, my worry, what's the way forward for this pikipiki? Ndolo hiyo ametoka kama nyoka, ameenda ameshaia kwa Mombasa. Ako Likoni. Sasa swali ni hii pikipiki mambo yake itakuwa aje? Fans, niambieni mafikirio yenu. Hii pikipiki mambo yake itakuwa aje? Mimi I want to speak my mind. The way forward for this motorbike. The way forward for this motorbike, kwa sababu I have two options here. I have two options. So mtaniambia kama gani tunaweza tumia. Yeye pia ataniambia yako. What the way forward for this motorbike? Dave amechukua hiyo pesa amenunua motorbike. Around hiyo motorbike penye niliona inaweza cost around 170 to 180 huko. 170 180 huko. Ama 150. So hii pikipiki, unajua in this world we should not trust for judgment. Mimi nilisema kitambo huyu Ndolo hakuna kitu amefanyiwa hapana, hajafanya jifanya tu. Alafu nikaona pale anachoma zile vitu, kumbe zilikuwa fake. Na nikasema huyu Ndolo vya kurudi as behave kama mtu ambaye amerudi kwa Mungu. Na watu wengine wasema wachana Ndolo, wewe wachana Ndolo, wewe Ndolo, Ndolo. Ndolo ni ngumu sana kutoka kwa shetani. Sai ni ngumu sana. Hata mkimwendea huko mkamregesha tena huko, wembe ni ule ule. So pikipiki hii, pikipiki ya Ndolo, mimi naona champia chukue. Mpe champe. Dave kaa mbali na Ndolo kabisa. Hadi ile siku msipe hiyo pikipiki kwanza. Hadi ile siku watasema mimi, hadi pastor atuambie, hadi Riaga atuambie kama amerudi kwa Mungu au la. Manake hatuwezi, mdomo yake naye ni tamu kweli kweli, anakaa a politician. Mdomo ya Ndolo haiwezi muangusha. Anaongea, yani anaongea kwa heshima kabisa. Hadi mtu anasema, hey, this guy is great. Hata unasikia venye alikuwa anaongea na Dave pale, Dave alisema this you are my brother. Na mimi naangalia tu. So hii maneno imekuwa nadra. Ame scroll kama nyoka, ameenda Mombasa. Pikipiki, msitoe hiyo pikipiki, hata angepewa hiyo pikipiki, hata angeanguka na amekufa baya sana. Do you want to tell me pikipiki ndio ilileta hao watu wapo? Hao watu walikujia Ndolo kama humjui. Walikuja tu Ndolo peke yake kwa sababu aliona walikuwa na uchungu. Ndolo amepewa pikipiki na huyo bibi yake, sijui huyu bibi kaile gani huyu. Bibi si atoke tu hapa aende kwa aenda kufe tu. Si huyu bibi huyu si aende tu akufe, hata mimi sielewi mazi. Let her just go and die. Huyu wife, huyu bibi, Ndolo's wife huyu. Senior, pikipiki chukua upe champe. Apige nao boda. Mpe champe.
Mbona mku support Champe venye mmesupport Ndolo hivi? Mungepea Champe. Manake hii kazi ya bodyguard naye Champe hawezi. Mpe hata Mombasa usikanyage na Champe. Pikipiki chukupe Champe, apige boda, aoe, alisi bibi yake. Akipata kazi nyingine siku nyingine, ache na mambo ya boda, apee mtu amwendesie pikipiki. Lakini mkisema mnapea Ndolo ambayo alisaona mkampromise, mimi sijui niseme nini. Hapo mtaona venye utafanya. Kama mtampea Ndolo hata kama tarudi, but msimpe kwanza. Arudi kwa Mungu aokoke vizuri. Hii pikipiki usitoe hapo hadi Ndolo, you people confirm that Ndolo ako sawa. At this time round usilazimishe watu na vitu za kufalafala, sijui watu wakucontributie, unacontributie mtu ambaye hata yuko ready contributiwa. Mdomo yake nani tamu, anaongea vizuri ukadhani ni mtu mzuri, kumbe ni mbaya zaidi. So hiyo pikipiki pia Champe, or ukisema Champe hawezi chukua hiyo pikipiki aendeshe nayo, atafute pesa yake, na hiyo pikipiki weka hapo, surprise now someone else mwenye hata heri ungepea Joshua, yule Joshua yule, hata heri mungempea hiyo apige boda. Lakini mimi mumeras for judgment. Dave ameweka fans wake, amecontributia Ndolo, na Ndolo yenyewe was not ready to be helped. Rude guy, very rude, very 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 rude man. Otherwise minyi pia mtaniambia mnaona aje hii pikipiki, what's the way forward for this motorbike? Aweke hapo kwa jinsi na Dave, hadi ile siku tutapata mtu mzuri tumpe, ampe, ama awache tu Ndolo hadi Ndolo akokwe kwanza ndio pata wokovu kwanza ndio achukue hii pikipiki, na we confirm that Ndolo ako sawa, ama achukue hii pikipiki ape Champe.